Mechi imemalizika kwenye uwanja wa Marina wa Digla, uwanja ambao unatumiwa na wenyeji wa Digla katika mchezo wa leo wa kirafiki dhidi ya Azam Football Club. Mchezo umemalizika kwa wenyeji kushinda 1-0, bao ambao lilifungwa dakika ya 50 na Mohamed Rajab katika kipindi ambacho Azam FC ilikuwa pungufu kwa dakika kama 5 hivi baada ya mchezaji mmoja Kenneth Muguna kuumia, na wakati wa zile process za kufanya mabadiliko aingie mwingine, ndo pale wakapata goli. Ilikuwa ni mechi ya dakika 60 kwa kila kipindi, kwa maana dakika 120 kwa mechi nzima, na dakika ya 50 ya kipindi cha kwanza ndiyo bao hilo likatokea. Kipindi cha pili kilishuhudia wachezaji wote walioanza kipindi cha kwanza wakitoka, akibaki mchezaji mmoja tu, Twalib Mohamed, ambaye ni kijana aliyopandishwa kutoka timu za vijana. Yeye alicheza dakika 30 zingine baada ya zile dakika 60, kwa maana yeye alicheza dakika 90. Na baadaye ndo akaja akatoka. Kwa hiyo dakika 60 za kipindi cha pili hazikushuhudia bao kutoka pande yoyote. Ni katika kipindi ambacho tulikaribia kusawazisha, lakini mwamba wa goli la timu pinzani ukafanya kazi kubwa sana kuzuia kichwa cha Shabani Chilunda ambao kingeweza kuwa goli la kusawazisha. Yote kwa yote, mchezo ulikuwa mzuri sana, hasa kipindi cha pili ambacho timu zilifunguka zaidi, tofauti na kipindi cha kwanza ambao mbinu zilitawala sana, vile vipaji binafsi havikuonyeshwa sana, lakini kipindi cha pili watu wakafunguka na kuanza kutumia mbinu lakini na vipaji binafsi, na bila shaka ni mwanzo mzuri kwa timu yetu baada ya mazoezi ya siku kadhaa, ukizingatia kwamba mechi za kwanza kutoka kwenye mazoezi magumu huwa zinakuwa zina uchovu kwa wachezaji, lakini mechi ilikuwa nzuri sana na matumaini ni kwamba huko mbele tunakoenda timu itazidi kuimarika. Asante sana.